Hakuna muda machozi yananitoka nikicheki watoto kitaa wamezagaa, yani mpaka kichwa kinauma, watoto wadogo wanavuta sigara. Sasa ni nani atawakemea kama sisi si wazazi? Dogo msela, dogo msela, dogo msela, dogo msela, matatizo yaishi kitaa, yani kila siku anazidia.
Kwa mtoto vipi onioni au?
Tulia mrembo, sio na pupa.
Nani mrembo?
Wewe hapo, au unaniona mimi mfupi mfupi sio shida mrembo. Angalia na watu.
Watoto wameharibika kweli dunia hii.
Sio nasemaje mimi nimeharibika? Yaani unajua mimi nilikuwa nimekuelewa, yaani tangu siku ya kwanza nakuona umepita pale maskani pale, yaani nimechanganyikiwa yaani.
Mchabwela. Mwite nao chai aje.
Unasemaje kaka?
Da, nilikuwa hapa, kaeni chini kwanza niwaambie ndugu zangu. Najua mimi ndio ndugu zangu. Sema nini ndugu zangu? Jua kaka yenu nimepagawa. Siona. Kupagawa kwangu leo sina hata mia. Sasa sijui tunafanyaje kwenye mazingira ya kupata si chakula. Usiona? Alafu cha ajabu nyinyi mnasoma. Sijajua kesho shule mtaenda vipi, mifumo vipi. Usiona? Sema nini ndugu zanguni? Nyinyi kazeni buti, mimi kaka yenu. Nachowasihi nyinyi msio kwenye mambo ya ovyo, sawa? Sababu mambo ya ovyo hayafai kwenye ulimwengu, usiona? Nyinyi kikubwa kaza buti kusoma ndugu zanguni, sababu mama nimeaminiachia nyinyi ni wawili tu na mimi nipo peke yangu, sina msaada, unaona, hatuna baba hatuna mama. Kwa kikubwa nyinyi kukaza, kuzingatia sana masomo. Unaelewa ndugu zangu? Zingatieni masomo ndugu zangu.
Kwa hiyo mtu akipita hapo maskani ushamuelewa.
Kila mtu tu, wewe hapo peke yako.
Hata shule umeanza wewe kweli?
He, mwenzako amefika mpaka chuo kikuu. Hivi unamjua rais wa Mchinga Mfisini? Rais wa Lwaluki unamjua wewe? Rais wa Mlima Rubida unamjua? Mwenzako mimi namjua. Mimi nimesoma mpaka chuo sana, chuo tu naona mfupi mfupi. Mimi mtu ambaye yani ukinifuatilia yani mimi nasoma mimi, eh? Yaani mpaka namjua rais wa Mchinga Mfisini. He, wewe unamjua hata rais wa Matema? Mimi nimesoma mpaka chuo kikuu nimemaliza na madigiri yangu. Na digitali nayo kichwani. Sio unaniona mfupi hivyo, angalia na watu.
Waone rais wa wapi? Wa wapi? Ila kuanzia leo naomba uniheshimu. Tena unikome, naomba uniheshimu. Sijui umeelewa kenge.
Mashallah jamani, anaikosa bahati.
Mimi baadaye nitatoka hapa nitaenda kwenye pigo zangu, nikipata chochote nitarudi. Sema msicheze mbali na eneo la nyumbani au vipi? Sio unaona maisha tunaoishi ya ndani huko. Tunaishi wenyewe. Hamuna shemeji, hatuna baba, hatuna mama, tunaishi kisela wenyewe, nyumba ndo kama hivi. Yaani kupo ovyo kwa ovyo, kufagiliwi, lakini bado tupambane kwa ajili yenu. Au vipi? Basi kwa haina shida. Sema ndio hivyo.
Msaada wangu ni wao pale minapozeeka, ni wao. Sina baba sina mama, nimebakia mimi na wao. Acha leo ni watunze, maana kesho wao watanitunza mie.
Sielewi, naona kinaondoka kiudugu udugu.
Wewe jao tu bana muda wote sigara ududui kazi kugongea gongea tu nasikua ujue.
Anafeli.
Amtembezea hicho kitu basi.
Pigo zake za Aisha huyo.
Kanishtakini.
Chukua chuma.
Oa sikia sana. Yule dogo Dazi mbona simuoni mtaa huu?
Zote mbili.
Nataka mbili kununua unajua.
Achana naye, sikiliza swali. Yule dogo Dazi mbona simuoni mtaa huu?
Yule dogo mwanafunzi, muda huu wa masomo sio muda wa huku, atatuletea jauli, ataleta watu huku dharau. Unajua, atatuletea nzi wa kijani huku.
Da, bwana dogo anasoma.
Usilete naye mazoea yule mtu wa serikali yule.
Eti bwana.
Ndio nakwambia hivyo.
Sema wewe ndo unapendaga kuja kuja naye hapa. Sasa time moja usio kuja kuja naye hapa kama anasoma kana atutoezie kwa hapa sio nakuja akatuletea pila hapa ujue.
Sio kuja. Yule dogo ishapajua maana yake ile.
Kwa hiyo inawezekana siku yote akakilichia tu, si ndio?
Ya.
Alafu mimi kuna mzigo nilimpa sasa yule mwanangu.
Sasa unampaje mwanafunzi mzigo kama
Alafu huyo dogo bwana mnamuongelea alafu mimi ile simfahamu. Au ndo yule wa mapepe mapepe?
Ndio yule yule dogo Dazi yule sasa anaitwa Dogo Msela yule.
Afu dogo msichukulie vile vipensi vyake mkachukulia askari wa kikoloni ile serikali ile. Kwa hivyo vitu vyenu mnavyompiga piga yule mtoto nyanda.
Sahi mwanangu, chukulie hivyo kweli maisha ya kweli ndio hivyo dogo serikali ile. Sometime hapa tuletea nzo ya kijani na kuwepo ile jau.
Hiyo mishuba mnayompa angalieni msije kupata kesi. Mimi sipo.
Fresh bwanangu. Sema nini msela COVID? Akija yule sasa hivi mwenda kutimuliwa watu hapa, sawa? Atakuja kutuletea pila hapa kijiweni tukaja kuaibika si watu wazima hapa.
Kije akija tunankata.
Tunamkataa basi tabeba juu juu. Hauna semaje bwanangu ili hapa ili.
Hiyo kasi nachukua mimi. Oya, nachukua mimi hiyo kasi hiyo.
Oa. Sema nani? Sikila siku.
Dogo msela, Dogo msela, Dogo msela, Dogo msela.
Aise. Sasa vijana na mimi yaani kesho nafika hatua. Sasa nisikisemea kwa kweli. Yaani ndio hivyo, yaani Mungu akianza kupanga, yaani kupangua ni kugumu sana. Lakini kosi ya vijana tena lakini we Dazi! Dazi! Ah, njoo. Wewe changamka, mbona kama hivyo? Vipi mdogo wangu?
Fresh.
Hapa sasa sikia mchongo mmoja, sawa? Kwa hiyo hapo mwanangu. Vipi sasa? Hapa mimi sielewi. Tangu asubuhi nimeng'ata koko mwanangu. Nimeng'ata nini?
Sasa kama umeng'ata koko mimi nanusu nini sasa blaza?
Mwanangu sawa. Mwana nimeng'ata koko. Sasa unajua saa ngapi? Sasa hivi saa 11 hii. Dakika 10. Mimi mwanangu tangu saa 1 mpaka saa 11 nimeng'ata koko. Tena leo koko yenyewe sasa. Hey, hatari sana. Kidogo sana. Yaani alikuwa kimpa mtoto mchanga hashibi. Sasa hapa mchongo mmoja. Sawa? Twende dukani.
Sasa blaza hapo nazugua sasa kila muda dukani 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 dukani, mimi nimechoka bana, kaa dukani sio enda mwenyewe hata mtume hata dogo yote yule.
Oh, dogo, sete dharau wewe. Nimekuelea moja kwa pesa zangu. Afu leo unanipandisha kibesi au? Oh.
Sasa kaka umezidi, sio kila muda dukani, sio kila muda dukani.
Oh, shakuwa au vipi?
Hivi kaka Chama, sikia kaka alivyotuambia.
Nimemsikia.
Ndio kama umesikia, basi tujitahidi tusije tukamwangusha.
Kaka anahangaika kwa sababu yetu sisi. Na sisi tujitahidi tusije tukamwangusha.
Kaka nimekuwa kaka, yule unazingua.
Shakuwa. Sasa tatizo nini? Ah, sasa sikilizia hapa yenyewe. Sawa? Uende dukani. Hela nakupa shilingi ngapi? Jelo. Hii jelo hii. Ukanunua chakula mimi takushiba na chenji narudi. Sasa lako saigesha chenji afu uone. Oa nitakumangua mdogo wangu moja. Oa. Kama hujaregesha chenji nitakumangua. Unajua maana kumanguliwa? Oa. Mwanangu tunaishi kibishi tu sasa hivi. Jua yenyewe kali hili eh. Hiyo hiyo jelo mwanangu. Sema nini? Katakiwa chenji narudi hapa nageshea. Wewe mwenyewe utajua kipi cha kuchukua cha kung'ata, sawa?
Ndio.
Haya baridi.
Afu kaka umesahau kitu. Kofia yangu ipo sehemu gani?
Sawa, nini wewe? Kofia si ipo ndani pale. Kangae ndani pale changamka tena sasa hivi. Bado tuna ubao. Wewe vipi wewe mdogo wangu? Ah, afu mwanangu ana force sana. Majambo yenyewe madogo tu haya. Tunataka tuonekane watu sasa tuna akili wanaziba data. Sisi tutawasha sasa. Mwanao nao mtandao wenyewe wanafeli. Sasa hivi wanaziba data, sisi tunawasha. Afu 50 zile zile hapo wenyewe bila kutishwa wala nini. Wewe vipi mwanangu wewe? Kwa hiyo endelee kusikiza vitu vyangu mimi sasa hivi. Mwana watu wanaboa sana mwanangu. Mambo kama haya 50 kosi ilikuwa ile. Sasa, yani muda ule watu walikuwa wanamwaga sana, lakini sasa hivi akili watu hawana. Watu wanamwagika, lakini sasa hivi dunia isharibika hii. Wazee anasema ukiruka hivyo lami, zambi, eti lami, zambi, sio lami, zambi. Haya.
Nyie watoto simameni.
Ndio.
Nyie mnaishi wapi?
Tunaishi hapo kwa mzee Jongwa.
Mnaishi na nani? Maana mna heshima.
Tunaishi na kaka.
Kwa hiyo heshima hizi zote anafundishani kaka yenu tu?
Ndio.
Anawaleeni vizuri. Sawa, nilitaka kujua tu. Safari njema.
Fresh.
Gudi gudi.
Gudi.
Oya, huku ulikuwa unaelekea?
Naelekea rodi hapo, najua beza tumetuma sana afu yale mambo naita mambo sio yale. Nataka nielekee kati hapo, ila nikirudi si unaenda maskani vitakutana maskani kwa vitata nikwambie, ila andaa kitu huko. Najua yale mambo yangu yale, nataka nielekee kati hapo rodi afu narudi hivi kuna vitu naenda kufuatilia.
Baridi mwanangu, haina tabu, utakutana maskani.
Andaa kitu mshikaji.
Baridi haina noma.
Hakuna muda machozi yananitoka nikicheki watoto kitaa wamezagaa, yani mpaka
Udazi mbona naye anachelewa? Mimi nitamaliza zote. Ah, bibi mwana wetu.
Fresh, ninakuwa umetulia wewe mwanangu, nipe moja.
Afadhali niwahi, ningemaliza zote mimi mwanangu. Nayumba sasa.
Sasa mimi na baridi. So mwanangu sijanyosha mshikaji unanimalizia. Malizia yote unachukulia hizo.
Hamna babu.
Amina babu nini mshikaji?
Nilikuwa nakuashia kitu.
Tunaona ni ashani.
Sema mwanangu, ulisema unataka kuniambia kitu. Kitu gani sasa?
Wewe azigua nikwambie kitu tu wewe unazigua blaza. Wewe kila kitakupakizia zigua. Sasa mwanangu hata nikwambie kitu fulani.
Ah, baadaye. Haya mwaya, naye wewe unakuja siku moja moja kutembelea nyumbani. Nitakuja leo jioni, wala usijali. Msalimie mama, mwambie leo nitakuja.
Gani?
Au mimi kuna demu nimemuelewa mshikaji.
We jau sasa, ushakuwa unarusha.
Sasa jao langu nini mshikaji? Mimi narusha nini?
Asa mambo mademu mademu vipi? Bangi zipo, mishisha ipo. Mwanangu tena umeanza kuingia kwenye mademu. Mwanangu ushakuwa nakukataa sasa hiki chako.
Sawa mwanangu unanikataa nini? Unajua mwanangu unajua kuishi tu maskani bila demu zalawa.
Achana na mambo mademu, atakupotezea muda. Ishi na mibangi.
Bangi ndo nini?
Ushakuwa unarusha sasa mwanetu. Sasa mwanangu wewe mademu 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 na wewe mwanangu wapi na wapi?
Wapi na wapi nini mshikaji? Sio tunakaa tu maskani hapa mshikaji, acheke hamna kaa kazi. Kasa hivi mtu umetoka mwanangu, umeenda paona tembelea, piga time mingi nini?
Unapiga timing zipi sasa? Unakaa maskani unakula vitu.
Sio kila siku kula tu bwana, unazungua na
Wewe ndo unazingua sasa mwanangu. Na kuona leo paka kofia umesahau kuvaa.
sasa mwanangu si blaza mwenyewe anazingua wewe, sio mademu, sio kila kitu mademu mshikaji.
Mademu sio unamsikilizia blaza yako au mademu anakuzingua mwanangu.
Mwanangu utafanya mimi niondoka bwana, zingua basi, shika bangi yako mwenyewe, mimi naondoka, nimeshazila.
Lete. Mwanangu kashapagawa na maisha. Mademu mademu, ngoja ni banki zangu.
Dogo msela, dogo msela, dogo msela, Dogo msela, matatizo yaishi kita, yani kila siku anazidia watoto wadogo na
Poa, mbona siku hizi basi za shule?
Unajua anavuta vuta mibange tu.
Wanangu, mnaona wakati navuta bangi au mnanichukulia hizo au mnaniona mimi wa kusoma shule? Mnaniona mimi wa kusoma shule? Semeni, mnaona mimi wa kusoma shule?
Shombo Weupe Star Mikodo Boy.
Niambie fundi wangu.
Safi, kwema.
Kwema kabisa, mambo yanaenda?
Nashukuru Mungu, sijui kwako.
Kwema kabisa, za kazi.
Safi.
Kuja fasa sijakupigia hata simu. Nikuja kuangalia kazi yangu inaendaje.
Kazi ndio inaendelea. Nimebaki kumalizia malizia chaga pale mradi ndio chuo senda chako. Nadhani Mungu akipenda kesho itakuwa tayari.
Basi sawa, sini kicheki cheki kwanza hapa.
Poa, ina shida, kitanda kihapo ukiangalia.
Unaona shule ya kusoma shule hii. Wa mwanangu, sitaki kusikia mtu yote anaenda kusema kwa kaka sijui nini sijui nini, mimi sisomi shule mwanangu nitakuja kuzungumza. Pisha njia aseleweka. Pisha njia aseleweka mpaka. Oh mwanangu, nitakuja kuzunguana. Nikwambia pisha njia na picha kweli. Mwenyewe tawala wote wangu umesikia nikisema kitu mnasikiliza kweli.
Huyu lazima tumfikishie taarifa kwa kaka yake.
Mimi nilikwambia anavuta vuta mibange huyu. Twenzetu.
Fundi, hizi chaga za mti gani?
Chaga mnangu.
Mnangu? Ah, huu ndio wenyewe.
Eh, hazina tabu hata kidogo, si unajua tunajali wateja.
Ah, sawa. Hapa fundi imekukubali ndio maana nikatoka Nyamisata hadi Nyanjati.
Halo mwenyekiti.
Eh, halo.
Eh, upo kwako?
Ndio, nimetoka hapo.